Wizara ya Kilimo inashirikisha wadau wote muhimu katika utekelezaji wa programu hii ili kuondoa duplication of efforts, kuhakikisha rasilimali zinazotumika katika kuendeleza au kuwezesha vijana kushiriki katika kilimo zinatumika kwa tija na ufanisi kwa mustakabali wa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, na huo ndio uzalendo. Sababu kama nilivyosema awali, tuna NGO mbalimbali, kila mtu anafanya kwake. Kama hakuna uratibu mzuri, maana yake tutakuwa na duplication of efforts. Mtu mmoja anafanya kitu kimoja kwenye eneo moja, lakini tukiwa na forum na kujua nani anafanya nini, inaweza kusaidia kupunguza hii duplication of efforts. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa takwimu zilizopo, sekta ya kilimo inachangia asilimia 26 ya pato la taifa. Wakati huo zaidi ya asilimia 65 ya Tanzania wanategemea sekta ya kilimo. Pia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yamebainisha kuwa zaidi ya asilimia 44 ya Watanzania ni vijana na wastani wa umri kwa Watanzania wote ni miaka 18 kama Prof alivyoeleza muda mchache uliopita. Hivyo kwa ujumla nchi yetu ni ya vijana ambao wengi hawana ajira licha ya kuwepo kwa fursa mbalimbali kwenye sekta ya kilimo katika mnyororo wa thamani. Aidha, tija katika uzalishaji wa mazao ya nafaka ni wastani wa tani 1.8 kwa ekari ikilinganishwa na uwezo wa kufikia tani 8 kwa ekari, ambalo sisi wote tulioko hapa tuna jukumu la kuona kwa namna moja au nyingine tunachangia kuondoka kwenye, kwa sababu ukizungumzia tani 1.8 mpaka kufikia tani 8, maana yake bado tuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama NGOs tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufikia kwenye hili. Ndugu washiriki, hali hii si kwamba hakuna uwekezaji uliofanyika katika sekta ya kilimo. Ninyi ni mashahidi. Kwa mfano, Tanzania ina NGOs zaidi ya 4,000 zinazojishughulisha na sekta ya kilimo, isipokuwa uwekezaji haujaweza kuratibiwa ipasavyo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo baadhi ya NGO kutotoa taarifa sahihi kuhusu shughuli wanazozifanya. Pia kumekuwepo na kurudiwa kwa jitihada mbalimbali kama nilivyosema, duplication of efforts. Kwa mfano, tafiti zinaonyesha kati ya NGO 10 zinazojishughulisha na kuwezesha vijana kushiriki katika sekta ya kilimo, NGO 8 zimejikita katika masuala ya uhamasishaji. Kwa hiyo unaweza ukaona tumejikita kwenye eneo gani sana wakati kuna scope kubwa ya changamoto za kilimo. Ndugu washiriki, katika utekelezaji wa programu yetu ya BBT, lengo ni kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wote muhimu zikiwemo NGOs. Hivyo ninaomba kutumia mkutano huu kujadili na kuona namna ya kuimarisha ushirikiano wa Wizara ya Kilimo na NGOs katika kutekeleza mradi huu, pia kuwawezesha vijana na wanawake kufanya kilimo biashara chini ya programu ya Building Better Tomorrow. Ndugu washiriki, Wizara imekamilisha uchambuzi wa maombi yaliyowasilishwa na vijana. Aidha, utekelezaji wa programu ya BBT utaanza na vijana 812 kwa awamu ya kwanza. Kati yao wasichana ni asilimia 23.3 na wavulana ni 530 sawa na asilimia 76. Vijana waliochaguliwa ni asilimia 4 tu ya vijana walioomba. Jumla ya vijana walioomba kushiriki kwenye programu hii walikuwa ni 20,227. Unaweza kuona ni kiasi gani vijana wanahitaji kushiriki kwenye programu za uzalishaji na kuongeza ajira, lakini tumeweza kuabsorb only 4%. Maana yake nini? Ni kwamba kwa namna moja au nyingine NGOs pia zinaweza kutusaidia kwenye kuongeza namna gani kuwa na programu za namna hii ili kuongeza ushiriki wa vijana zaidi. Kwa hiyo kuona kati ya vijana walioomba 20,000 ni only 4% tumeweza kuwachukua na kupata fursa ya kushiriki kwenye programu hii. Hivyo ndugu zangu, tuna wajibu mkubwa wa kutengeneza fursa za ajira kwa vijana na NGO zina nafasi kubwa ya ushiriki kwenye hili. Ndugu washiriki, vijana waliochaguliwa watafanyiwa uatamizi katika vituo 13 vilivyochaguliwa. Tuna vituo 12 vya MATI na vituo kimoja cha FTC. Vituo hivyo ni MATI Tumbi Tabora, Mabondo Kigoma, tuna Maruku Kagera, tuna Ukiriguru Mwanza, tuna Tengeru Arusha, tuna Kilimanjaro Katis, lakini vile vile tuna MATI Mlingano Tanga, tuna MATI Gurusu Mbeya, MATI Inyala Mbeya, MATI Uyole Mbeya, MATI Naliendele Mtwara, MATI Kantini Morogoro, chuo cha Sukari Morogoro, MATI Ilonga Morogoro, Bihawana FTC Dodoma na Bihawana FTC Dodoma. Hivyo NGOs mnakaribishwa kushirikiana na serikali katika kuwaandaa vijana kupitia vituo hivyo ambavyo nimevieleza.
Mtaona kwenye matangazo tuliotoa mpaka sasa hivi tumesha secure land 162,496 across the country Katika mikoa ambayo imebainishwa, ambao investor tumewaita waje invest, na kila siku tunazidi kupata maeneo mapya. Kwa hiyo tutawa-update zaidi. Next. Na kitu kingine ambacho tumeshafanya recruitment ya vijana kama ilivyosemwa hapa na katibu mkuu. Tumechagua vijana kwa awamu ya kwanza 812 na asilimia 23 ni wasichana na wengine wale ni wavulana. Na tunategemea kuanzia tarehe 21 mwezi huu Machi wataanza programu za mafunzo kwenye vituo vya watamizi ambavyo vimebainishwa. Ndugu zangu, mwanzoni tulikuwa na target ya kuchukua vijana 74 tu. Hatukujua kama kuna mwamko sana wa vijana, lakini applications za vijana zilipofikia 20,000 ikaonekana hapana, hebu tufungue fursa kwa sababu tuna mashamba yapo mengi, tuongeze. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ndani ya muda mfupi tumetoka kwenye vision na kusema kwamba tunachukua watu 74 tunaenda kwenye watu 812. Na katika mipango ya awali tulikuwa tunakiandaa kituo cha Bihawana kwa ajili ya kuchukua watu 74. Lakini kutokana na kwamba tumeongeza watu, tutatumia vituo vyote vya MAT ambavyo ni MAT 12 ziko across the country pamoja na hizo FCC. Kwa hiyo vijana wataenda kule kwa ajili ya kupata mafunzo kwa muda wa miezi 4. Kwa nini miezi 4? Tunaangalia kwamba kijana akiingia kwenye ile kituo watamizi ata practice value chain kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mazao mengi ya horticulture yanachukua miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo wakiingia mwezi wa kwanza ule kwa watatu watakuwa wame practice kuanzia kupanda mpaka kuvuna. Sasa ndio maana tumeweka hiyo miezi 4. Na baada ya mafunzo hayo sasa, kwanza kwenye mafunzo hayo asilimia zaidi ya 80 ni shamba, shamba, shamba. Yaani practical, hakutakuwa na ile notes sana, kwa sababu kwenye hii group la watu 812 kuna wide range of, yani kuna dynamic kubwa sana. Kuna mtu amesha darasa pili lakini ameonyesha na passion na kilimo na anaweza kuapply. Kuna mwingine amesha darasa 7, kuna mwingine form 4, kuna mwingine ana masters. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo program zetu hata ambazo tumeziandaa sio notes zaidi, nyingi zaidi ni shambani ambapo utafanya teknolojia mbalimbali za open field na screen houses. Na baada ya mafunzo hayo sasa tutapata fursa, mbali ya wao kupata fursa ya kujifunza na ku share experience, kwa sababu kwenye hii group kuna watu ambao wamesoma, wameenda Israel, yani wako exposed, wanafahamu haya mambo. Kwa hiyo watakutana pamoja na kushare experience kwamba wewe una experience ya Dodoma, mimi na experience ya Mbeya, wewe ya Iringa, tumekutana pamoja hapa kwa muda wa miezi 4, watafahamiana, lakini watatupa fursa na sisi ya kuwafahamu na kuwadadisi na kuona kwamba wanamaanisha tukiwapeleka kwenye block farm hawataiaibisha serikali, watafanya kilimo biashara. Kwa hiyo baada ya kupitia kwenye vituo watamizi tutafanya mchujo kwa ajili ya kupata vijana ambao wataenda sasa kwenye block farms. Na block farm ya kwanza ambayo tutaanza nazo ambayo tunaweza kutengeneza kuziandaa ni Chinangali ambayo ni ekari 400, lakini pia na Membe ekari 8,000.